Wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, ambako leo ndio tunafanya maadhimisho ya miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kukukaribisha katika matangazo haya, mimi ni Shaban Kisu. Katika Jambo Tanzania kutoka hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma, nimemkaribisha Mheshimiwa Richard Ndassa, yeye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Sumve. Lakini pia nimemkaribisha Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, yeye ni mwakilishi kutoka kule Zanzibar katika jimbo la Shauri Moyo. Jamani, karibuni katika Jambo Tanzania. Tukianza na Mheshimiwa Hamza, miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, unaizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kweli umeleta faida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi muungano wetu huu umetusababisha tuwe wamoja kubwa sana wa matembezi, kuishi, yani kufanya shughuli zote za biashara. Mzanzibari yote akiamua kuishi Tanzania bara hakuna kikwazo chochote ambacho kinachomkwaza. Lakini vile vile mtu yote kutoka Tanzania bara akiamua kuishi Zanzibar, kufanya shughuli zake za maisha, kufanya biashara, yani hakuna mtu yote ambaye anamkwaza. Inakuwa ni tofauti kubwa kwa mimi ambaye ni Mzanzibari, ninapokwenda Mombasa au ninapokwenda Uganda au ninapokwenda Rwanda, yani nikifika pale mpakani naanza kujisikia kivingine, yani naingia katika nchi ambayo sina uhuru. Lakini napokuja Tanzania bara, nikipitia sehemu yote, nikipitia Dar es Salaam, nikipitia Mtwara, nikipitia Tanga, yani najisikia kama niko Zanzibar, natoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Kwa hiyo kimsingi maisha yetu yameimarika sana kutokana na huu muungano wetu kwa kweli.
Asante sana Mheshimiwa Hamza. Nije kwako Mheshimiwa Ndassa. Mheshimiwa Hamza anasema mahusiano ya watu wa Zanzibar na watu wa bara yameimarika zaidi, na pengine ndio msingi hasa wa muungano, kwamba tangu huko nyuma kabla 64 kuungana, mahusiano kati ya jamii ya bara na kule Zanzibar yalikuwepo. Ndani ya miaka 53 unaona mahusiano yameimarikaje?
Kwanza mimi nishukuru sana na kwa sababu viongozi wetu hawa wakuu marehemu Jumbe pamoja na Mwalimu Nyerere kwa jambo la busara sana la kuamua kwamba nchi zetu hizi mbili ziungane. Lakini kwa nini tuungane? Tuungane kwa sababu ya kuleta umoja katika eneo letu hili, kwa maana ya Zanzibar pamoja na Tanganyika. Ukitazama hata wewe leo Bwana Shabani Kisu, inawezekana mtu mwingine anaweza asijue na kuelewa faida, lakini shilingi ina pande mbili. Kuna upande wa binadamu, lakini upande wa pili kuna mnyama. Lakini shilingi hiyo hiyo kama isingekuwa na upande mmoja hawezi kuitwa shilingi tena. Kwa hiyo lakini mtu mwenye akili yake mzuri atasema kwamba ili shilingi kamili lazima iwe na pande mbili. Lakini lingine la msingi ni kwamba sisi leo muungano huu, kwa wale wanaojua, ukitazama karibu robo tatu ya Watanzania za miaka 53 sasa ya Watanzania wamezaliwa ndani ya muungano, weza huko upande wa Zanzibar kwa maana ya Unguja au upande wa bara huko. Miaka 53, robo tatu ya Tanzania tumezaliwa ndani ya muungano. Ikitokea mtu leo kasimama pembeni au huko aliko akaubeza muungano, sijui tumwite ni mwendawazimu kidogo, sijui
Hii, kwa sababu haiwezekani.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa leo kwamba unaweza ukatembea ukatoka hapo ukaenda huko Zanzibar ukaja huku ukaenda huku, lakini hebu angalia Zanzibar ilivyo ndogo na ongezeko la watu wa Zanzibar walivyo sasa hivi. Kama nchi mbili zisingekuwa na mahusiano ya huu muungano, hivi wale watu wangekaa wapi? Lakini angalia biashara zinazofanyika kwa Pemba leo, unawakuta bara, kila mkoa utawakuta wapo,
lakini Watanzania pia utawakuta wako
watu Watanganyika, sio Tanganyika,
wa bara wako Zanzibar.
Muungano huu una faida nyingi kijamii, kiuchumi. Kwa mimi niseme tu kwamba naomba sana Watanzania wote. Muungano huu asitokee mwenda wazimu wa kuubeza.
Turudi kwako Mheshimiwa Hamza. Mheshimiwa Ndassa anasema katika miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kumekuwa na mafanikio makubwa, na anadiriki kusema kwamba akitokea mtu akasema ndani ya miaka hii 53 ama muungano kwamba haufai, yeye pengine ndio hafai, ama anaweza akawa kama punguani hivi. Hili nalizungumza vipi, na ukizingatia siasa za Zanzibar ambazo kuna wakati zinakuwa kama hazieleweki eleweki? Na wewe umetoka Zanzibar, karibu.
Mimi nataka niseme siasa za Zanzibar zisiwasumbue sana. Sisi wenyewe Wazanzibari tunazijua. Hata hawa wanaosema kwamba huu muungano hauna maana, ukiangalia wao ndio wanaofaidika zaidi kuliko hata hawa ambao wasiozungumzia vibaya huu muungano. Na ukiangalia kwa sababu wengi ni watu ambao wanazungumza kwamba muungano hauna maana, unawakuta wanaishi Tanzania bara, familia zao, wana biashara nyingi ziko huku Tanzania bara na zinaenda vizuri zaidi kuliko hata wakirudi Zanzibar. Mimi nitatoa mfano mdogo. Leo kuna Wazanzibari wanamiliki mahoteli makubwa sana huku Tanzania bara. Kuna Wazanzibari wanamiliki majumba ya kukodisha mengi sana. Kuna Wazanzibari wanamiliki vyombo vya usafiri, malori. Tujiulize, kama ingelikuwa zile biashara zao wanafanya pale Zanzibar, wangelimfanyia nani? Zanzibar leo kama unasemi tela, unalipeleka wapi? Zanzibar sisi ukubwa wa ile Zanzibar, ukitoka mjini unakwenda mkoa wa kaskazini mwisho maili 40, ukienda kusini mwisho maili 45, una lori semitela linapeleka huo mzigo wapi? Lakini ukiangalia huku Tanzania bara tumejiachia, tumejinafasi, yani tumeinvest kweli kweli. Mimi nitatoa mfano mfanyabiashara mmoja ambaye ni giant, ndugu yetu Bakhresa. Bakhresa kwa hivi sasa baada ya kuchuma sana huku Tanzania bara, kile alichokipata ndo anarejesha, ana invest kule Zanzibar. Lakini ukiangalia mfanya biashara mkubwa sana ni Salim Said Bakhresa ambaye anafanya biashara zake kwa uhuru mkubwa, na yeye huyo ni mmoja tu, lakini wako wengi ambao tunafanya biashara. Lakini hata ukija mashamba Zanzibar sasa hivi sisi Mzee
Chukua hii. Endelea, endelea.
Karume alitugaia eka tatu tatu kutokana na udogo wa ardhi yetu. Lakini Tanzania bara sisi Wazanzibari tunamiliki ekari, Wazanzibari tunamiliki ekari zaidi ya 200 kwa mtu mmoja. Sasa leo Zanzibar kama utakuwa unamiliki ekari 30 tu, basi kila mmoja anapiga kelele, ana ardhi kubwa, ana ardhi kubwa. Lakini ukiangalia Morogoro, mkoa wa Morogoro, Wazanzibari pale tuna ekari zaidi ya 3,000 tunamiliki, ambayo ni sasa unaweza ukasema ile Zanzibar karibu nusu sisi tunaimiliki huku. Kwa hiyo uhuru tulokuwa nao ni mkubwa zaidi kuliko yale zile changamoto. Justin, unajua mambo ya kisiasa zaidi, mambo ya kiutawala zaidi, lakini muungano sio kuangalia mambo ya siasa, mambo ya utawala, maisha ya watu. Sosi ya muungano wetu kuwafanya wananchi waishi maisha mazuri, na hicho ndio tunachokifanya hivi sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho bado naendelea kukisema, ukija mitaa mfano Zanzibar, ukienda maeneo ya wilaya ya kati, ukienda Kizimbani, Kiboje, Mbuzini, yaani wilaya ya kati ile unawakuta watu kutoka Tanzania bara wenye asili, hata huku kwao Tanzania bara hawakujui tena. Mtu anakwambia tu mimi asili yangu Mwanza, lakini muulize Mwanza kijiji gani, hakijui. Yeye anajisikia ni Mzanzibari piwa kabisa. Na hata vile vile wako Wazanzibari huku hawajui kule kwao Zanzibar, wameondoka taukia kabla ya mapinduzi, wanaishi huku, wameshakuwa na familia. Anakwambia tu mimi kwetu Zanzibar pahala fulani, lakini yeye mwenyewe hapajui. Kwa hiyo hii freedom au uhuru tuliokuwa nao kwa kweli mimi nadhani ni mkubwa zaidi, na wananchi wetu wanafaidika zaidi, na watoto wetu sasa hivi wao watafaidika zaidi.
Nakushukuru Mheshimiwa Hamza. Mheshimiwa Richard Ndassa, unapozungumza swala la muungano, mnaunganisha nchi, na unapounganisha nchi kuna mmoja pengine anapoteza. Katika hili huwezi kusahau sasa mchango wa hayati Mzee Karume na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee Karume alimwambia Mwalimu, tuunganishe nchi, wewe utakuwa rais, mimi makamu wa rais, serikali moja.
Huu uamuzi wa kishujaa walionao umetupa mafundisho gani sisi wa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini Afrika kwa ujumla, ambao mpaka leo bado tuko vipande vipande, tumeshindwa kuungana kufikia ndoto za kina Kwame Nkrumah na viongozi wengine?
Kurudisha nyuma kidogo, Bwana Kisu, Tanzania kwa maana ya Tanganyika tulijitawala mwaka 1961, tukaungana mwaka 64. Kwa maana hiyo miaka mitatu tu, miaka mitatu, 61, 64 tukaungana. Uzi Zanzibar ilikuwepo wawakilishi yule Zanzibar, Darwesh aitoka Songea, Hassan Moyo aitoka Songea, Pe Kilwa, Mfaume aitoka Lindi, Bwana Kisasi nafikiri namkumbuka yule Kisasi aitoka Moshi, Seif Bakari toka Rufiji. Kwa hiyo muungano huu sio kwamba ulianza, ulikuwepo tangu sasa. Wazee wetu hawa kwa sababu ya busara na Mwenyezi Mungu aliwajalia, kwa sababu hapana, kwa sababu hizi zinafanana, tumetofautiana kwa sababu ya maji haya, lakini ni eneo moja. Hebu tuongeze. Na ndio maana marehemu Karume akasema hapana, mimi naomba tuungane ili kusudi mimi niwe makamu wako, wewe uongoze. Karume alikuwa ni hivyo, angesema mimi bwana sitaki, mimi nitakuwa rais wewe, lakini akasema hapana, mimi wewe Bwana Nyerere uwe rais, mimi niwe makamu, kwa ridhaa. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya busara sana. Na sisi nini ambacho tunafundishwa sasa? Enzi hayo maneno hayo ya watu wawili hawa waliounganisha nchi mbili hizi, lazima tuwe wamoja. Unaweza kusema kuna tofauti za muungano, si kuna kero za muungano. Hizi hazimalizwi pigana. Kero itamalizwa kwa kukaa mezani. 64 na leo miaka 53 brother, lazima changamoto ziwepo. Hatuishi dunia, tunaishi kwenye dunia hii, lazima changamoto ziwepo. Changamoto hizi sasa iwe kutupeleka kwenda kuangalia namna nzuri ya kuzitatua. Maana ukishapata changamoto uangalie fursa. Fursa zilizopo sasa ni zipi kwa upande zote mbili. Mimi naamini kwa viongozi ambao tunao leo, tukianza na Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar, Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu, na uhakika na jinsi tulivyojipanga. Na mimi ni waombe wa Tanzania, hasa sisi viongozi, jambo kwa manufaa ya nchi yetu Tanzania. Tukumbuke Tanzania, mama yetu Tanzania, lakini waasisi wetu ndio tufikisha hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lazima sisi viongozi tuonyeshe uzalendo, tuwaambie ukweli wa Tanzania badala ya kuwapotosha. Maana mtu anaweza akasema muungano huu hauna faida. Sasa hivi kweli kabisa na akili yako timamu unasema muungano huu hauna faida? Unaweza ukasafiri ukaenda huku ukaenda huku Tanzania, mtu akisimama akasema muungano haufai, ikiwezekana Ikiwezekana.
Asante sana Mheshimiwa Ndassa. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni TBC ikitangaza moja kwa moja kutoka uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, ambako ndio sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar zinafanyika. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sasa mimi nizungumze tu labda kwa haraka haraka sasa, tukiutazama muungano wenyewe waliounganisha nchi hizi wakati ule na mawazo walikuwa wanasema Mzee Karume alikuwa na serikali moja, lakini Mwalimu wakati ule akaangalia mazingira akasema hapana, tutende na serikali mbili. Lakini bado baadhi ya watu wanasema kama ni kweli muungano wa dhati, basi lazima tuangalie kwenda kwenye moja zaidi. Hapa Bunge la Katiba mkihitilafiana, Mheshimiwa Hamza, mawazo yako wewe ni yapi?
Unajua kimsingi kwa kweli suala hili ni gumu, na unajua unapokuwa na muungano wa nchi mbili, moja ikawa ndogo sana, moja ni kubwa sana, kimsingi ni kuangalia ile foundation yenu ilitoka wapi. Na kikubwa hapa tukiangalie kwamba katika leadership, uongozi mara nyingi unatakiwa katika masuala mazima ya miungano kama hii, busara ndio inatakiwa kitu peke yake kuliko kitu chengine chochote, kwa sababu unaweza ukasema tuwe na muungano wa serikali moja, lakini ukiangalia ukisha kuwa na muungano wa serikali moja, sauti inabakia ni moja kubwa, inawezekana ile sauti ya ile nchi nyingine ikapotea kabisa. Ina maana pale umefuta historia. Sasa mimi nadhani tuendelee na spirit yetu hii, na mimi nafikiri ingelisimikwa ndani ya katiba yenyewe, kwa sababu unajua unapokuwa na tulipoungana sisi viongozi wetu wote walikuwa ni kitu kimoja, ingawa kulikuwa kuna TANU na ASP, lakini sasa hivi tumetengeneza mfumo wa multi party system. Sasa hivi tuko katika mfumo wa vyama vingi na kila chama kina sera yake. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni sera ya muungano wa serikali mbili. Vyama vingine sera zao serikali tatu, wengine hawana hata hiyo sera. Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha msingi hapa ni kuangalia zaidi kuimarisha umoja wetu, na umoja wetu ndio utakaotuletea ulinzi. Zanzibar si tunadeka pamoja na udogo wetu, lakini hakuna mtu anayekuja anaweza kuja kutuvamia. Asante.
Asante Mheshimiwa Hamza, kwa sekunde chache, wito wako ni upi Mheshimiwa Ndassa, miaka 53 ya muungano?
Wito wangu kwa Watanzania wote, miaka 53 ya muungano tuimarishe, tuusimamie, tuudumishe kwa nguvu zetu sote. Muungano huu una yetu ya uchumi, kijamii, taifa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Ndassa pamoja na Mheshimiwa Hamza, nakushukuru sana. Naam, mtazamaji, hapa ndio tumefikia mwisho wa mahojiano haya ambayo kuja moja kwa moja kutoka uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, yeye ni mwakilishi kutoka kule Zanzibar katika jimbo la Shauri Moyo, na Mheshimiwa Richard Ndassa ni mbunge kutoka jimbo la Sumve. Mimi ni Shaban Kisu, lakini nikuunganishe tu na makala moja ambayo nimezungumza na Mheshimiwa Balozi Job Lusinde kuhusiana na mambo haya ya muungano, na yeye ni mwanasiasa mkongwe, ni kiongozi aliyeona mengi. Hebu ungana nasi katika makala hii na kuaga kutoka hapa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma.